Kwamba wale wavuvi wanaenda kutega samaki, hatutaki samaki ikifika hapa inakuja inaharibika. Kwa hivyo tumewapatia pesa ingine milioni 150 ya kujenga. Sikizeni, sikizeni watu wa Muhuru, mimi natuma Waziri Hassan Joho akuje hapa na kazi yake ni kuja kujenga fish landing site ya hapa Muhuru. Hiyo fish landing site itakuwa na mahali ya storage, itakuwa na mahali ya barafu, itakuwa mahali ya cold room na itakuwa na mahali ya processing, ili wavuvi wetu wakienda kule ziwani watuletee samaki, samaki hapa isiharibike. Tunataka samaki hapa ikifika ifanyiwe processing, kuwe na cold room, kuwe na storage, ndio ituletee chakula na ituondolee ile matatizo ya samaki kuharibika. Muhuru hoye! Muhuru hoye! Tumekubaliana, tumekubaliana. Na hiyo kazi yote nimesema, kazi hii ya paya, kazi hiyo ya soko, kazi hiyo ya fish landing site itakamilika by December. Mimi nitarudi hapa kuzifungua zikiwa tayari zote. Wawinjore, wawinjore, tumeelewana, tumeelewana. Vile vile mimi mumeniambia ya kwamba mko na shule yenu hapa, hii mixed inaitwa Senya, Senye, hiyo Senye. Wale watoto wa pale wameniambia ya kwamba nyinyi mumesema tuwanunulie basi, si ndio? Na nimekubali hiyo basi. Nitatuma huyu ndugu yangu Mheshimiwa Tom Odege alete hiyo basi. Sawa sawa, tumekubaliana jameni. Mimi nataka niwaeleze ya mwisho ni ile ya muhimu zaidi. Wakati nilisimama pale, mimi niliwaahidi, Mungu akinijalia na nikipata kuwa rais wa Kenya, hii barabara yenu ya kutoka Muhuru hapa kwenda mpaka Masara nitatengeneza. Tumeelewana? Basi watu wa Muhuru, mimi nataka niwaeleze hivi. Mimi leo nimekuja hapa na watu wa KeNHA na niko hapa na waziri pia wa mambo ya pesa anaitwa John Mbadi, na nimemwambia John Mbadi, hii barabara hii, hata heri barabara ingine yote ikose pesa, lakini hii barabara ya Muhuru lazima itengenezwe jameni, si ndio? Kwa sababu unajua watu wa Muhuru Bay, si namna hiyo? Si mnajua Waswahili wanasema ahadi ni deni na dawa ya deni si ni kulipa? Si nilisimama hapo kwa soko, si niliwaambia nitatengeneza hii barabara kwa mapenzi ya Mungu? Sasa leo mimi nimefika, sawa sawa. Hiyo barabara sasa tumeweka kwa budget na kandarasi itatangazwa hivi karibuni, na mimi nitarudi hapa Disemba kuona mahali hiyo barabara itakuwa imefika. Muhuru hoye! Muhuru hoye! Mimi nataka niwaambie watu wa Muhuru, hii sehemu kwa sababu iko kando ilisahaulika siku mingi, na mimi nataka niwaambie ya kwamba mimi sitakubali tena Muhuru na kona hii iwachwe nyuma wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja?
Na ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Muhuru, mimi nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Baba, tukasema ya kwamba hii siasa ambayo imegawanya Kenya miaka nyingi tunataka tuikomeshe. Tukomeshe ukabila, tukomeshe chuki, tukomeshe migawanyiko, tuungane ndio tuweze kujenga taifa hii kwa usawa. Watu wa Muhuru, mimi nawauliza, iko makosa Wakenya wakiungana? Kuna makosa Wakenya wakiungana? Kuna makosa tukikomesha ukabila? Kuna makosa tukikomesha chuki? Mimi nawaambia jameni, kwa mapenzi ya Mungu, mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya nitafanya kazi na Mheshimiwa Raila Odinga na wale wote wako tayari tuunganishe Kenya, tukomeshe ukabila, tukomeshe chuki na tukomeshe migawanyiko. Kenya iungane na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Kwa vyovyote liwe liwalo, tunataka Kenya moja. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze wale tunashindana na wao, sijui wanafanya kazi gani. Saa wakati huu sio wakati wa siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko. Wakati huu ni wa kupanga maendeleo na kutekeleza maendeleo ya wananchi wa Kenya. Hawa wananchi kwa sasa wanataka barabara yao itengenezwe, wanataka tuunganishe stima, wanataka tuwasomeshe watoto, wanataka tuweke madawa kwa hospitali, wanataka tutengeneze uvuvi na turekebishe uchumi Kenya, tufukuze umaskini. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaambie waungwana, mambo yenu ya ukabila, mambo yenu ya chuki, mambo yenu ya mambo ya migawanyiko, mambo yenu ya must go, mungojee kidogo, tupange mambo ya maendeleo ya Kenya, tutakutana na nyinyi hapo mbele. Ama mnasema aje watu wa Nyatike? Nyatike hoye! Migori hoye! Nyanza hoye! Kenya hoye! Munasema tuendelee na maendeleo? Munasema tuendelee na maendeleo? Ukabila tupunguze, ukabila tukomeshe, chuki tuwache, migawanyiko tuwache. Munasema tuungane. Tunaungana kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Sisi kwa pamoja tunataka tushirikiane, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana jameni? Mimi nataka niulize wale watu wa Must Go, mimi nataka niwaambie, kabla hamjasema Ruto Must Go, pangeni sera ya wananchi. Wananchi wanataka kujua, sisi tumepanga kutengeneza barabara, nyinyi mmepanga nini? Sisi tunaunganisha stima kwa Wakenya, mpango yenu ni gani? Sisi tuko na affordable housing na markets tunajenga, mpango yenu ni gani? Sisi tunapanga mambo ya SHA na kuhakikisha wananchi wote wanapata bima ya afya ya Wakenya wote. Wakenya wanataka kujua mpango yenu ni gani. Wacheni kuzembea. Tumepanga ya kwamba vijana wapate ajira kwa mambo ya affordable housing, wapate ajira kwa digital jobs, wapate ajira kwa export of labor. Tunataka kujua mpango yenu ni gani. Must go haitoshi, must go si sera bwana. Jipangeni vizuri, otherwise tutawasambaratisha mapema na mchana. Tumekubaliana watu wa Nyatike? Nyatike hoye! Muhuru hoye! Munasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee na kazi, tujenge barabara, tujenge ipaya, tuweke fish landing site, tusomeshe watoto wetu, tuunganishe stima, Kenya isonge mbele. Hebu nione wale wanasema Kenya isonge mbele, isonge mbele. Basi wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe ndugu yangu.